Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninapenda kualika tena katika tafakari yetu siku hii ya leo, na leo ninapenda tuendelee na tafakari yetu ambayo tumekuwa nayo. Siku tatu zilizopita nilianza kutoa fundisho juu ya mama yetu Bikira Maria, na nilianza na video ya kwanza inayoeleza upekee wa Mama Maria, na niliitoa kwa jinsi ya swali kwamba je, Bikira Maria anaabudiwa? Alafu siku inayofuata nilitoa fundisho lingine juu ya Bikira Maria kama mama wa kanisa. Na video ya tatu ilikuwa inazungumza uthibitisho wa kimaandiko kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Kwa hiyo kama unafungua kwa mara ya kwanza ndio unaona video hii, ninaomba kama unaweza kufuatilia kwenye YouTube channel yangu hii, unaweza kuona hizo video nyingine tatu. Na kama huja subscribe, ningekushauri kama unaweza kusubscribe, kulike au kucomment, ukauliza swali lolote, ili unapo subscribe kila video ambayo ninaendelea kui-upload unaweza kuipata moja kwa moja notification kwenye simu yako. Kwa hiyo ndugu zangu, leo hii ninapenda kutazama juu ya changamoto nyingine ambayo inaletwa au fundisho lingine la Bikira Maria ambalo limeshindwa kueleweka na watu wengi, kwamba ni kwa namna gani Bikira Maria alibaki bikira daima. Nimesikia hata wengine wakithubutu kusema kwamba Bikira Maria alizaa watoto wengine, jambo ambalo sio kweli wala sio sahihi. Na nitaeleza fundisho hili katika sehemu tatu. Leo nikianza na sehemu ya kwanza, kutakuwa na sehemu ya pili, video inayofuata na video inayofuata tena zaidi itakuwa sehemu ya tatu. Sasa katika sehemu hii ya kwanza, ningependa kuongea juu ya mambo matatu kwenye hili swali kwamba je, Bikira Maria alibaki kuwa bikira daima? Jambo la kwanza ni kwamba Bikira Maria alikuwa bikira wakati wa kutungwa mimba ya Yesu. Wakristo karibu wote nafikiri wanakubaliana kwamba Bikira Maria alikuwa bikira wakati wa kutungwa mimba ya Yesu. Nabii Isaya alishatabiri hilo miaka mingi sana iliyopita kabla halijatukia. Na katika Nabii Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14, Isaya anathibitisha hilo kwa kusema, kwa kuwa Bwana mwenyewe atawapatia ishara. Tazama Bikira Maria, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Na hata katika Injili ya Luka yenyewe ile sura ya kwanza mstari wa 30, wa 31 na wa 34, Luka anaandika jinsi malaika alivyomwambia Maria kwamba usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Na Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba Bikira Maria wakati anabeba mimba ya Yesu alikuwa ni bikira. Yusufu mwenyewe alipotia shaka, ilibidi Mungu amtume malaika kumwarifu kwamba alo, mimba hiyo sio kitendo cha kibinadamu, bali ni kwa ajili ya ni kwa Roho Mtakatifu. Katika Injili ya Mathayo anatuambia katika ile sura ya kwanza mstari wa 20, Yusufu alipokuwa akifikiri kwamba basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, Wakristo nadhani wote au karibu wote wanaamini kwamba Maria alishika mimba ya Yesu akiwa ni bikira. Hilo tunakubaliana nalo. Sasa jambo la pili, Maria aliendelea kuwa bikira hata baada ya kumzaa Yesu. Sasa Kanisa Katoliki linafundisha hivyo kwamba Bikira Maria aliendelea kuwa bikira hata baada ya kumzaa Yesu. Sasa ndugu zangu, ni vyema nieleze hili tangu mwanzo, na ninatamani hili tulielewe, kwa sababu nafikiri ndiyo changamoto kubwa imetokana na kutokuelewa hili, kwamba ubikira wa Mama Maria Sio jambo la kisayansi, ni jambo la kiimani. Nirudie tena, ubikira wa Mama Maria sio jambo la kisayansi, ni jambo la kiimani. Mwingine anaweza kuuliza kwamba mwanamke anawezaje kuzaa na akabaki bikira? Hilo ndilo swali ambalo linaletwa na watu, kwamba mwanamke anawezaje kuzaa akabaki bikira? Labda pengine kabla ya kujibu swali hili, ni vema kujibu swali linalotangulia hili swali ambalo tumeshalitazama hapo juu na tumeshakubaliana kwamba mwanamke anawezaje kubeba mimba akabaki bikira. Tujiulize kwanza hilo. Sasa kama hilo tumelikubali, tunashindwaje kulikubali hili lingine kwamba ameweza kuzaa akabaki bikira? Kwa sababu ni swala la kiimani. Jibu la maswali haya yote mawili tunalipata katika ile Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 37 kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hilo ni jibu kwamba mambo ambayo yasiyowezekana kwa wanadamu, kama kuna mambo ambayo sisi hayawezekani kwetu, tusije tukafikiri na kwa Mungu hayawezekani pia. Ndugu zangu wapendwa, yako mambo ambayo yanawashangaza watu, na kwa sababu ya kushangaa kwetu mara nyingi tunadhani kwamba na Mungu naye anashangaa hivyo hivyo kama sisi tunavyoshangaa. Hasa tukumbuke ni Mungu aliyetuumba ili kwamba mwanamke anapobeba mimba na kuzaa asiwe bikira tena. Sasa hiyo ni kawaida, wala sio muujiza. Hiyo ni kawaida. Sasa muujiza ni wapi? Muujiza ni pale ambapo Mungu anasimamisha kawaida ili kuonyesha nguvu na utukufu wake. Na hicho ndicho kitu alichokifanya kwa Mama Bikira Maria. Alisimamisha kawaida ya kawaida ili kuonyesha utukufu na nguvu yake na mpango wake alioupanga utimie kupitia mama huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, ubikira wa Mama Maria ni tendo la Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Fundisho la imani ni kwamba kumzaa mwana wa Mungu hakukumpunguzia Maria ubikira wake, bali kunamwongezea. Na tunafika kwenye jambo la tatu sasa, kwamba kanisa linaamini kwamba Maria amebaki bikira daima maisha yake yote hata sasa. Sasa kuna makundi matatu hapa ya watu, ngoja nieleze. Kundi la kwanza, kuna kundi la watu ambao wanaoweza kupokea kwamba Bikira Maria alikuwa bikira hata baada ya kushika mimba ya Yesu. Hicho hakiwasumbui. Kuna kundi la pili ambalo wanaweza kuamini kwamba hata baada ya kumzaa Yesu, Maria alibaki kuwa bikira kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu, na kwa hiyo inawezekana. Hilo wanaamini. Lakini jambo ambalo linaleta ukakasi na linaloshindwa kueleweka na kupokeleka ni hili la tatu, kwamba kuna watu bado wachache, tuseme, inawezekana ni wengi pia, wanashindwa kukubali kwamba Bikira Maria alibaki bikira daima. Wao wanasema kwamba alizaa watoto wengine. Sijui wanatoa wapi hilo. Ninaomba ufuatilie video itakayofuata kesho, ambayo tutatazama ni kwa nini hawa watu wanasema hivyo, argument gani wanazitumia, na je, neno la Mungu linatuambia nini kuhusu jambo hilo. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Naomba usiache kufuatilia fundisho hili linalofuata. Mungu Mwenyezi awabariki